Jihakikishie kupata habari zote muhimu kutoka Tanzania na duniani kwa ujumla kwa kusubscribe channel hii ya Swahili Media. Kama bado hujafanya hivyo, bonyeza kitufe chekundu hapo chini kilichoandikwa neno subscribe, lakini pia usisahau kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuruhusu notification zote. Mimi naitwa Nezia Morris, karibu sana. Kama ulikuwa hujui basi ndio hivi. Mechi nne za awali inadaiwa kwamba Simba ilitumia zaidi ya shilingi milioni 150 kwa mechi za ugenini na shilingi milioni 60 kwa mechi za ndani, tofauti na bajeti waliojiwekea hapo awali ya shilingi milioni 100 kwa mechi za nje na shilingi milioni 30 kwa mechi za ndani. Bilionea wa Simba Mohamed aka Mo Dewji hataki utani kabisa. Baada ya kubainika ametenga kiasi cha shilingi bilioni 1 kwa ajili ya mechi za ligi ya mabingwa Afrika zikiwemo za makundi, huku akiwa mbioni kuiletea timu hiyo basi kali kabisa la aina yake. Imedokezwa kwamba fedha hizo zilizotengwa na Mo Dewji zilianza kutumika katika mechi nne za awali na raundi ya kwanza, na kilichobaki kimewekwa maalum ili kuhakikisha Simba inapenya robo fainali na kuandikisha rekodi mpya katika michuano ya Afrika. Simba imeshiriki michuano hiyo kwa mara ya kwanza tangu alipocheza hatua hiyo mara ya kwanza mwaka 2003, na kwa sasa imepangwa kundi D sambamba na Al Ahly ya Misri, JS Saoura Algeria na AS Vita ya DRC Congo. Simba imeshiriki michuano hiyo kwa mara ya pili tangu alipocheza hatua hiyo kwa mara ya kwanza katika mwaka 2003, na kwa sasa Simba imepangwa katika kundi D sambamba na Al Ahly ya Misri, JS Saoura ya Algeria na AS Vita ya DRC Congo. Chanzo makini toka ndani ya Simba awali ilifichua kwamba katika mechi nne za awali ambazo zimeshachezwa na timu hiyo, ilitumia zaidi ya shilingi milioni 150 kwa mechi za ugenini na shilingi milioni 60 kwa mechi za ndani, tofauti na bajeti ya mwanzoni ya shilingi milioni 100 kwa mechi za nje na milioni 30 kwa mechi za ndani. Mjumbe wa bodi ya wakurugenzi Simba Malamu Mungabi alisema licha ya ukweli timu yao kutenga bajeti kubwa ya fedha, lakini hawawezi kuweka bayana. Ngambi alisema kwamba kutenga bajeti ya mashindano yote kwa ujumla mpaka hapo timu itakapoishia ni ngumu sana, kutokana na kwamba malengo yao ni kufika mbali zaidi, na kila hatua watakuwa wanaweka bajeti kulingana na mechi ambayo watakuwa wanacheza. Na nukuu, anasema kwamba katika mechi mbili ambazo tulicheza ugenini dhidi ya Mbabane na Nkana tulitumia shilingi milioni 150 katika kila mechi kama posho, kambi, usafiri, kula, malazi na mambo mengine yote ya msingi ambayo yanakuwa sawa na shilingi milioni 300. Hizo ni zile mbili za ugenini tu, alisema. Lakini pia anaendelea, baada ya hapo tukacheza mechi mbili za nyumbani ambazo matumizi yake hupungua, lakini mara nyingi huwa si chini ya shilingi milioni 30 katika maandalizi na mambo mengine yote ya msingi yakianzia kwa wachezaji mpaka mechi inachezwa, na jumla ya mechi mbili inakuwa sawa na shilingi milioni 60. Katika hatua ya makundi tutacheza mechi tatu ugenini ambazo kila moja ya gharama yake ya awali tumeshaweka shilingi milioni 150 katika mambo yote ya msingi kuhakikisha timu inafanya vizuri, lakini inaweza kuzidi kulingana na tunakwenda kucheza mechi katika ukanda wa kaskazini na hakuna ndege ya moja kwa moja, kwa hiyo gharama inaweza kuongezeka. Kwa maana hiyo mechi tatu za ugenini ambazo tutacheza msimu huu tutatumia shilingi zaidi ya milioni 450, alisema Ngambi. Lakini pia anaendelea kwa kusema kwamba gharama ya mechi moja ambayo tutacheza nyumbani inaweza kuwa zaidi ya shilingi milioni 30, ambayo kwa mechi tatu itakuwa zaidi ya shilingi milioni 90. Kwa maana hiyo mechi nne za hatua ya awali mpaka tunamaliza zile sita za hatua ya makundi tutakuwa tumeshatumia zaidi ya shilingi bilioni 1 kwa hesabu za haraka haraka, alisema Ngambi. Okay, lakini pia nikujuze kuhusiana na ishu ya Mo kuleta basi. Katika hatua nyingine, mabosi hao wa Simba wakiwa katika maandalizi ya kuhakikisha timu yao inafanya vizuri zaidi Afrika, wameendelea kufanya mambo mengine ya msingi ili kuonyesha ukubwa wa timu hiyo, ikiwamo taarifa za kutaka kuletewa basi kubwa la kisasa. Inaelezwa kwamba licha ya Simba kuendelea kujenga uwanja wao wa mazoezi uliopo Bunju na upo katika hatua nzuri kwa eneo la kuchezea, lakini pia kuna uwezekano wa kununua basi kubwa la maana ambalo linafanana na lile la timu ya Azam FC. Basi lile la Azam aina ya Haga lina kila kitu kama usafiri wa ndege ulivyo, jambo ambalo limefanya klabu hiyo kuwa mfano wa kuigwa. Lakini inaelezwa nao Simba wanajipanga kushusha kama hilo hilo lakini la kisasa zaidi. Hata hivyo, Ngambi alipoulizwa alisema akili zao kwa sasa zipo katika kukamilisha uwanja na kupata eneo la kuchezea kwa ajili ya kufanyia mazoezi na kupunguza gharama ambazo wanazipata wakati wakiamua kukodisha viwanja vya kufanyia mazoezi ambavyo gharama yake kwa kawaida huwa ni kubwa sana. Namnukuu Ngambi anasema, sidhani kama kuna jambo lingine tunalofanya kwa wakati huu Ya kuhakikisha tunamaliza kwanza ujenzi wa uwanja haswa katika eneo la kuchezea pale Bunju, kwani tupo katika hatua nzuri ya kuweka nyasi na kuna mambo tu yanatukwamisha ili kumalizia, alisema Ng'ambi. Hayo ndo mambo ya Simba bwana, sio watu wa mchezo mchezo hata kidogo. Hii ni Swahili Media, mimi naitwa Nezia Morris, usisahau kushare na kulike, lakini pia nataka niwajue mashabiki wa Simba wote hapo chini kwenye comment. Asante sana kwa kutazama. Nezia Morris kutoka Swahili Media nimekusogezea habari hiyo, lakini pia usiache kulike, kushare na comment yako ni ya muhimu sana kwetu. Asante sana kwa kutazama Swahili Media, lakini pia kama bado hujasubscribe channel hii, please subscribe ili mtu wa kwanza kupata update zote zinazoendelea ulimwenguni. Asante sana.